Naam, habari gani mwanafamilia wa Mkubwa Media? Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Katika moja na mbili, Juma Lokole bwana ameweza kutoboa siri ya salio ambalo analo Diamondplatnumz, na kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Diamond ni mtu ambaye kiukweli si wa mchezo mchezo, ambapo Jumalokole bwana kupitia peji yake ya Instagram ameweza kuposti salio jipya la Diamondplatnumz, ambapo salio ni 9,987,543. Hili ni salio tu la simu. Sasa ukiangalia angalia maelezo salio la message 8,000 dakika 3,000 siku 30, akilipia shilingi 10,000 anapata GB 4 kwa siku 30, tatu akope bando. Sasa bali screenshot hii ni kutokea kwa Chibu Dangote, hili ni salio lake. Sasa Juma Lokole akaandika, ukisikia diwani kafa kwa ugonjwa wa something ndio huu sasa. Diamond salio lake la M-Pesa sijui Mixx by Yas linasoma milioni 9 pointi 9. Haya we mwenzangu linasoma kiasi gani? Ukiangalia hii mada inaonekana kwa namna moja ama nyingine imeweza kuleta maswali mengi sana mitandaoni, ambapo inaonekana kabisa kwamba watu wameshangazwa na salio ambalo anamiliki Diamondplatnumz. Moja kwa sasa milioni 9 ni hela kupiga kelele, si ni sala kawaida mtu anaweza kuwa nalo jamani, au cha ajabu ni nini? Labda sielewi. Mwingine akasema kwamba Juma, umesoma shule gani? Mbona unafanya ambia watu tuonekane mazuzu au sio? Mwingine akasema haya, jobless wenzangu, desperado au sio? Mwingine anasema kwamba hiyo ingetosha kodi kabisa. Huu ni ushamba, hata kama sina lakini ni ushamba, na sina wivu ni ushamba. Mwisho wa laini kumiliki pesa ni milioni 10 tu. Hongera, lakini bosi wengine hata laki hatuna. Unajua of course hili ni salio tu la kupiga simu, kununua vifurushi, umeona, kuunga bando la internet, wala sio salio la kawaida. Yani hapa hajaweka, yani sio salio la kawaida, yani kama ukiweka hela M-Pesa au Tigo Pesa unajua mwisho kuweka hela ni milioni 10. Hili ni salio la kupiga na mambo mengine. Sasa ndo kitu kama hicho. Mwingine akaja hapa of course najaribu kuangalia katika peji nyingine ambazo kuna mmoja ama nyingine umeweza kuweka. Sasa ukitazama hii imeweza kupostiwa na watu kadha wa kadha, ambapo kwa namna moja ama nyingine wamejaribu kuangalia kwamba ni kitu ambacho kiukweli sio cha mchezo, kwa sababu ukitazama tuna hasu inaonekana kabisa kwamba Diamondplatnumz ndiye msanii ambaye kiukweli anaonekana kufuatiliwa zaidi na kiukweli ana nguvu kubwa sana, na inaonyesha kabisa kwamba ni mtu ambaye ana pesa za kutosha. Ni vitu vya kawaida sana kuviona kwa Diamondplatnumz kwa sababu tunaona hivi sio mara ya kwanza. Kuna wakati anaposti picha akiwa na pesa, lakini hii inaashiria kabisa kwamba Diamond sio mara ya kwanza kuweka vitu vyake hadharani. Kwa hiyo Jumalokole ameweza kuvujisha hilo na itakuja kuleta hoja nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii, na inaonekana kabisa kwamba Jumalokole amekuja kuleta hii habari na wengi wameweza kuipokea kwa namna tofauti tofauti. Kwa hiyo ukitazama vizuri hili ni salio tu la kupiga simu. Na swali inaulizwa, je, katika akaunti yako unamiliki au unamiliki salio kiasi gani? Dondosha maoni yako kisha na subscribe.